Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona holako kusori.
Namna hii.
Asante hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni mwema Kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema na hiyo ndio hali yake.
Asante. Hakika leo ni tarehe 3 mwezi wa 12, ikiwa Jumapili ya kwanza katika mwezi wa Disemba, na ikiwa tumebaki na Jumapili kadhaa kufunga mwaka huu. Si ni neema? Si rahisi. Ukiona tumeanza mwaka tu jana, lakini yale tumepitia ni mengi. Kwa hivyo ni kumshukuru Mungu na kusema hakika Mungu anatujali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Nasema karibuni kwa ibada ya siku ya leo, ili ukajisikie uko mahali ambapo panastahili, mahali pazuri, na siku ya leo tukaweze kung'ang'ania baraka ambazo Mungu ametuandalia mimi pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunapoangalia huku mbele, kitu kimoja kiko wazi kumaanisha ya kwamba tuko pamoja na Luteni Levi. Amesafiri kidogo, naye akaenda kushiriki kwingine, lakini atakuwa pamoja nasi baadaye. Si Mungu atubariki.
Amen.
Asanteni. Kwa wale hawanijui, naitwa Lieutenant Karen Levi. Mbarikiwe.
Amen. Iko mgeni? Niimbe nikaribisha wageni, sio? Tutakuwa tunaandaa Bible reading, kukaribisha baadhi ya wageni. Karibu wageni, karibu.
Karibu wageni, karibu. Karibu wageni.
Msaada wa nje. Na tutaimba, nataka tutoe tu Bible reading akijiandaa kuja. Msaada wa nje, msaada wa nje.
Wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wakati, neno la Bwana likamjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya siku ya tatu, utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazizidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Naye Isaya akasema, twaeni mkate wa tini. Wakautwaa wakauweka juu ya jipu, naye akapona. Hilo ndilo neno la Mungu.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunataka kualika mnenaji na ningependa kupata waimbaji wazuri watuchangamshe akili zetu zirejee kanisani. Tuanze na Assistant Sergeant Major. Umekaa sana bila kuimbako, imbako hiyo wimbo yenye unaimbanga hiyo. Watu wasimame.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imani ya Baba, imani ya Leta, imani ya Baba, imani ya Leta.
So minileta ye record so mwe.
Minile yakhaba yoile dakika ya 5 nomulamo ketsa kando.
Oh, sawa.
Baba uniponye.
Nimekuja Baba.
Nimekuja Baba uniponye. Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba
Uniponye. Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana.
Ninasikia Roho Mungu akiniambia niombe sana.
Ninasikia Roho wa Mungu akiniambia niombe sana.
Ninasikia Roho Mungu akiniambia niombe sana.
Niombe sana.
Niombe sana.
Tuombe sana.
Niombe sana.
Niombe sana.
Niombe sana.
Niombe sana.
Niombe sana.
Hakika Baba wetu uketie juu pakubwa, ni mara nyingine twaja mbele zako. Tunajua ya kwamba wewe ndiye muumba, mtunzi na mtawala wa vitu vyote. Zaidi ya yote, hakuna chochote juu ya nchi ama chini ya nchi ambacho chaweza kufananishwa na kulinganishwa na wewe. Ndiposa mchana huu naja mbele zako tukiwa tumejawa na shukrani nyingi kwenye vinywa vyetu. Ni kwa sababu ya makuu ambayo umetendea kila mmoja wetu. Na wakati huu imefika wakati ambapo tunaenda kusikiliza kutoka kwako. Naomba Jehova ukaweze kunitumia kama chombo spesheli, ukaweze kunitumia katika nafasi ya kubariki watu wako, na zaidi ya yote yaliyo yangu Baba wa mbinguni ukapate kuondoa, kalete yaliyo yako ni kwa ajili ya utukufu wako. Asante Mtakatifu, maana utatenda. Shetani wa usingizi tunakataa katika jina la Yesu akapate kushinda.
Ashindwe.
Shetani wa kuinuka na mambo yasiyofaa wakati wa neno tunamvunja, tunamwelekeza kuzimu katika jina la Yesu akapate kushinda. Tawala kwa sababu wewe ni Mungu, na ni kwa jina lako takatifu naomba na hata kuamini. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kuchukua nafasi hii kukaribisha kila mmoja katika andiko ama ujumbe ambao Mungu ametupangia mimi pamoja na wewe siku ya leo tukaweze kuupata. Bwana asifiwe sana. Msomaji aliweza kutusomea katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ukiwa wa 20 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Bwana atusaidie sana. Na kiini yetu siku ya leo ikiwa ni kwamba kuenenda pamoja na Mungu katika ukamilifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuenenda pamoja na Mungu katika ukamilifu ndiyo kiini yetu ya siku ya leo. Na lengo letu ni kwamba baada ya ujumbe huu ya siku ya leo, mimi pamoja na wewe, kila mmoja wetu akapate kujua umuhimu wa kuenenda pamoja na Mungu katika ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo tunapoangalia somo hilo, aliweza kusoma vizuri kuanzia kifungu cha kwanza hadi kifungu cha 7 katika hali ya utaratibu. Na kwa hivyo tunaweza yapata tena somo hilo katika kitabu cha Nabii Isaya mlango ukiwa wa 38 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na Biblia ilikuwa inasema ya kwamba wakati huo Mfalme Hezekia aliweza kuugua hadi kiwango cha kufa. Na katika harakati hiyo Mungu akamtuma Nabii Isaya mwana wa Amozi aenda akamwambia ya kwamba Hezekia, Mungu anasema ukapange sawasawa mambo ya nyumba yako, la sivyo unaenda, maana unaenda kufa. Bwana asaidie sana.
Amen.
Na inasema ya kwamba aligeukia ukuta na akaomba Mungu, akamwambia maneno yake yote. Kabla nabii Isaya hajatoka uani, Mungu alirejesha jibu akamwambia ya kwamba nenda umwambie Hezekia ya kwamba Mungu amesikia kilio chako. Na hivyo hivyo nabii Isaya aliweza kurudi na kumfahamisha Ezekieli jinsi Mungu alivyokuwa amemwambia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Kwanza kabisa nataka tukaweze kujua huyu mfalme Hezekia ni nani. Huyu mfalme Hezekia alikuwa ni mfalme wa Yuda, na Yuda ikiwa ni mojawapo ya zile jamii 12 za wana wa Israeli ambao walitoka kule Misri kuja nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe sana. Na huyu mfalme Hezekia alikuwa mwana wa Ahazi. Huyu mfalme Hezekia alikuwa na miaka 25 wakati ambapo alianza kuwa mfalme wa Yuda. Bwana atusaidie sana. Na katika harakati hiyo, mama yake Ezekieli aliitwa Abia, ambaye alikuwa ni binti wa Zekaria. Bwana atusaidie sana. Tutapata hayo yote katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 18 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Maana katika kifungu cha 3 inasema ya kwamba huyu mfalme Hezekia akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, mfano wa yote aliyoyafanya Daudi babu yake. Bwana asifiwe sana. Ina maana kuwa Hezekieli hakukuwa mtu wa kuenenda pasipo Mungu. Alikuwa ni mtu wa kuenenda na mipango ya Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mkamilifu mbele zake Mungu. He was blameless. Alikuwa ni mtu ambaye angependa matakwa ya Mungu yakaweze kutendeka bali si yake. Bwana asaidie sana. Haleluya. Na ndiposa Hezekieli huyu alipougua na Mungu alipomtuma nabii Isaya, ambapo Mungu anaenda kutuambia ya kwamba sasa yetu yamekwisha, ni nini tutakachogeukia ukuta na kuweza kumwambia Mungu akaweze kusimama pamoja nasi. Kuna watu katika Biblia ambao waliweza kuenda kwa uaminifu, walienda na Mungu katika hali ya uaminifu na maisha yao yaliweza kufaulu. Mmoja wao akiwa Enoka. Bwana atusaidie sana. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango ukiwa wa 5 mstari wa 24, Biblia inasema ya kwamba Enoch alikuwa mtu mcha Mungu, alienda jinsi Mungu alivyopenda, na ndio maana Mungu hata alimtoa. Hatujui alimtoa akampeleka wapi. Hatujui, kumaanisha ya kwamba Enoch hakupitia kifo, ni kwa sababu alikuwa mtu mkamilifu mbele zake Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunampata mwingine akiwa Abraham ambaye ni baba yetu. Tukisoma katika kitabu hicho cha Mwanzo mlango wa 17 mstari wa kwanza na wa 3, tunaona ya kwamba Mungu alimsihi Abraham akaweze kumcha, na Abrahamu alisujudu katika kifungu cha 3, ndiposa maisha yake yakaweza kufaulu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunampata mtu ambaye ni Ayubu. Katika kitabu cha Ayubu mlango huo wa kwanza inatuhadithia hadithi yake Ayubu, jinsi alivyokuwa mcha Mungu, jinsi alivyokuwa mtu ambaye hangependa matope yoyote yakaweze kumpaka. Bwana atusaidie sana. Hao ndio watu walioenenda mbele za Mungu katika hali ya ukamilifu na maisha yao yaliweza kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Tunampata pia mtu ambaye anaitwa Kornelio katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ukiwa wa 10 mstari ule wa 2. Bwana atusaidie sana. Kitabu kinasema ya kwamba alikuwa mkamilifu, alikuwa mcha Mungu pamoja na jamii yake yote, na maisha yake yaliweza kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na siku ya leo tunataka kuona kuna umuhimu gani wa kumcha Mungu ama kumfuata Bwana pamoja na Mungu katika hali ya ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Umuhimu wa kumcha Bwana katika hali ya ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza tunaona ya kwamba tutakuwa na nguvu na ujasiri wa kumgeukia Mungu na kumwelezea wakati tunapopata mazito. Katika kifungu hicho cha 3, cha 2 na cha 3 katika somo ambalo tuliweza kusomewa leo. Bwana asifiwe sana. Mimi na wewe tukiwa watu wakamilifu mbele za Mungu, Biblia inasema siku ya leo ya kwamba hatutasumbukana. Tutakuwa na nguvu na tutakuwa na ujasiri. Hebu tumuone huyu Hezekia ambaye Mungu alipotumana neno, Hezekia hakuhangaika aseme naonesekane holendieni tawe. Bwana atusaidie sana. Hezekia hakusita. Ezekieli alijua ya kwamba yeye ni mkamilifu mbele ya Mungu, ndiposa aligeuka tu ukuta na akamwambia Mungu yale mazuri ambayo alikuwa ametenda. Bwana asifiwe sana. Tujiulize leo hii Mungu akitutumia tutakuwa na huo ujasiri kama Ezekieli? Bwana asifiwe sana. Tumekazania katika hali ya ushirikina, tumekazania Akageukia ukuta. Mimi na wewe tutapata wapi ujasiri iwapo tujatenda mema? Bwana asifiwe sana. Olibatangaza holi mara omulikirero ne kamatangazo. Bwana atusaidie sana. Olibacha hungiro oli mara lero mukanisa muhuha bukani. Bwana atusaidie sana. Sasa haya ndiyo tutakayomkumbusha huyu Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ni nini tutakachomkumbusha Mungu wakati atatuletea maasi, wakati atatuambia tupange mambo ya nyumba yetu? Maana Ezekieli alikuwa na ujasiri akageukia ukuta, ni kwa sababu alijua yeye ni mkamilifu mbele ya Mungu. Je, wewe unajijua wewe ni mkamilifu mbele ya Mungu? Mimi ninajijua mimi ni mkamilifu mbele ya Mungu, ili pia mimi nikawe na ujasiri wa kugeukia ukuta na kunena na Mungu wangu. Bwana asifiwe sana. Yeye alikuwa na ujasiri, maana hakika alikuwa na zile nguvu, maana alijielewa vizuri sana jinsi alivyokuwa. Bwana asifiwe sana. Na mimi na wewe siku hii ya leo, ni mambo gani ambayo tutamkumbusha Mungu? Mambo gani ambayo tutamwambia Mungu jinsi tulivyo? Tutamwambia Mungu, hebu uone jinsi tumekutolea matoleo. Tutamwambia Mungu, hebu ukaone jinsi tumeenenda kanisani. Tutamwambia Mungu, hebu Mungu ukatuone jinsi tumefanana. Ni wewe na mimi kujiuliza ndani mwetu, ni nini tutakachomwambia Mungu ama tutakachomkumbusha ili naye akaweze kusikia maombi yetu. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wamejiingiza katika ushirikina. Mfano mmoja, katika wiki iliyopita, ukienda Facebook kama khwakebko holo karundu heyo. Bwana atusaidie sana. Yaani baada balima bali umumesi umulayi mala lundi umumesi umubi. Bwana atusaidie sana. Mala omunywi nomulayi. Kwa sababu gani? Yeye alienda tu akachukua karatasi na hakujua hii karatasi iko na nini, na achana ye mabi. Kufika akaendelea kunywa, akaendelea kunywa, na aliposhiba sasa karatasi ikafanya nini? Ikaanguka. Kuanguka, wenzake wakachukua kuangalia nini ni nini. Mungu atusaidie sana. Katika hiyo hali wakapata ni majina ya list ya watu. Kuna wale wamekufa, kama wewe umekufa tiki, kama wewe ndio next star, kama wewe bado wajaweka kitu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na katika hiyo harakati wakaanza kumuuliza, wewe hii karatasi ulitoa? Akasema, hamjui fulani abechanga omulosi. Fulani abechanga omulosi, mala khakaratasi khano namisiza muntu mwewe. Mala abechanga nendendemo. Bwana atusaidie sana. Imetrendi sana Facebook. Na unajua nini chenye wanakijiji walifanya? Walienda na wakachoma nyumba, yaani wakaharibu kila kitu. Bwana atusaidie sana. Ninajaribu kumaanisha nini? Mambo ya ushirikina imefika mwisho. Mungu anataka tumgeukie, maana tunapotenda kwa siri kuna wakati Mungu anakuja kuyaweka wazi. Bwana atusaidie sana. Hebu tazama hiyo aibu. Leba kubonanga hono hinako busa. No chao salipa. Wanasema huyu mama ni mzuri. Lakini wakuja wapate vitu kama hivyo, itakuwa ni nini? Ni aibu. Kwa hivyo wapendwa, wacha tukageuke, wacha tukatoke katika hali ya dhambi, tukamfanye njia zetu na mienendo yetu kuwa mazuri, ili mimi na wewe tukapate nafasi ya kumkumbusha Mungu mazuri ambayo tumetenda, wakati atatutumia jinsi alivyomtumia Nabii Isaya akaenda kumwambia Ezekieli. Bwana atusaidie sana. Bali chinyanga chawe, chinyanga chawa, chinyanga chawa mubalosi, chinyanga chawa, chinyanga chawa mubalosi. Somunde hota. Chimoni chaya, chimoni chaya chirokanga. Chikholanga. Haya, Mungu atusaidie sana. Jipeleleze ndani ya moyo wako, ni nini ambacho unafanya katika hali ya siri, na ni nini kile unafanya kizuri kinachompendeza Mungu ambacho utaweza kumkumbusha wakati ataleta maafa na maasi, wakati atataka akuonyeshe ya kwamba yeye ndiye Mungu, wewe utakuwa na ujasiri gani? Bwana asifiwe sana. Nendisese ndo manandi Mungu, nitageukia ukuta, nitamwambia ulinituma Kimilili Township na nikahubiri watu wakaokoka, kwa sababu nilitoa huyu mama katika uchawi, nilitoa huyu baba katika usherati, nilitoa huyu mzee mahali fulani. Bwana atusaidie sana. Nitakuwa na ujasiri na wewe utakuwa na ujasiri wa kumwambia nini? Bwana atusaidie sana. Ni nini kitakupatia ujasiri? Usikuwe na mawazo mengine.